Karibuni Kituo cha Uwekezaji TIC. Na leo tumewaita kwa sababu moja kubwa na ya msingi. Sababu hii ni kuwapa mrejesho wa mwenendo wa uwekezaji katika mwaka wa 2024. Na katika mwaka huu tunayo furaha kutangazia umma wa Watanzania kuhusu mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeyapata kwenye swala la uwekezaji. Katika mwaka wa 2024 kufikia tarehe 10 Disemba mwaka 2024, Kituo cha Uwekezaji kilikuwa kimesajili miradi 842 ya uwekezaji nchi nzima, ikiwa ni sawasawa na asilimia 88.2 ya malengo ya kusajili miradi 1000 ambayo tulikuwa tumejiwekea katika mwaka huu. Na katika kipindi hiki kufikia muda huu tumevutia uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 7.7. Na ni muhimu Watanzania wakafahamu kwamba kiwango hiki ni kiwango kikubwa kabisa kuwahi kufikiwa katika historia ya uwekezaji nchini Tanzania tangu tulipoanza kuchukua takwimu mwaka 1991, wakati ule ikiwa IPC, Investment Promotion Center. Na ninao furaha sasa kutoa takwimu za uwekezaji ambazo tumeshazichakata kufikia tarehe 30 Novemba mwaka 2024. Kwa miradi 842 kufikia Disemba 10. Lakini sasa hizi takwimu nyingine nitakazo hapa ni za kufikia tarehe 30 Novemba kwa sababu tunakuwa tumeshafunga mwezi ule wa 11. Kwa hiyo kwa takwimu zetu kufikia tarehe 30 Novemba, Kituo cha Uwekezaji kilikuwa kimesajili miradi 812 na miradi hii ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani 7.747 bilioni. Miradi hii inatarajiwa itakapokamilika italeta ajira zaidi ya 204,878. Na katika miradi hii 812, miradi mipya ni 768. Hawa ni wawekezaji wapya walioamua kusajili miradi mipya, lakini miradi 44 ni miradi ya upanuzi, ni wawekezaji ambao tayari wapo wameamua kuongeza uwekezaji wao kwa kuongeza ukubwa aidha wa kiwanda, ukubwa wa hoteli, ukubwa wa magodauni pamoja na biashara nyinginezo. Kati ya hawa wawekezaji 812 au miradi 812, miradi 290 ni miradi ya Watanzania kwa asilimia 100. Kwa ni Watanzania ambao wameamua kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais, wameona mazingira bora ya uwekezaji nchini Tanzania na wakaamua kufanya uwekezaji. Wageni ni miradi 367 na miradi ya ubia ni miradi 155. Habari njema hapa ni kwamba Mheshimiwa Rais mwaka 2022 alivyofanya mabadiliko katika sheria ya uwekezaji alikuwa na lengo la kuwasaidia Watanzania kuwa wawekezaji zaidi ndani ya uchumi wao, ili mabadiliko na mageuzi ya kiuchumi yanayotokea chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita uweze kuwanufaisha Watanzania. Sasa tukichukua takwimu ya wawekezaji wa ndani, local investor 290, tukajumlisha wawekezaji wa ubia ambao wanashirikiana wageni na Watanzania, jumla ya miradi ambayo ina mikono ya Watanzania ni miradi 445 ukilinganisha na miradi 367 ya wageni. Kwa hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu ambayo Watanzania ni wawekezaji wakubwa na wengi zaidi kwenye nchi yao ukilinganisha na wageni. Ni jambo kubwa na ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa wabunge waliotupitishia sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa inalenga zaidi kumnyanyua Mtanzania. Kwa hiyo niombe Watanzania kuanzia leo tunapozungumza swala la uwekezaji tusiwaze tu kwamba ni wageni, tufahamu kwamba kuna Watanzania wengi sana ambao na wenyewe wanawekeza na kuleta faida katika nchi yetu. Sasa niende kwenye sekta katika mwaka 2024. Kwa mujibu wa taarifa za Kituo cha Uwekezaji, sekta inayoongoza kwa uwekezaji ni sekta ya uzalishaji viwandani au manufacturing, ambayo kwa mwaka huu ilikuwa na miradi 377 hadi kufikia Novemba 30 na ikileta mitaji ya takriban dola bilioni 3.1. Sekta ya pili iliyowekeza ni sekta ya usafirishaji yenye miradi 138 na uwekezaji wa dola bilioni 1.2, Sekta ya tatu ni sekta ya ujenzi wa majengo ya biashara ambayo ilikuwa na miradi 91 yenye uwekezaji wa dola milioni 706. Sekta ya nne ni sekta ya utalii yenye miradi 76 yenye thamani ya 337 milioni dola za Kimarekani, na sekta ya kilimo imeshika nafasi ya tano kwa kuwa na miradi 66 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 599.68. Ukitazama ile takwimu ya sekta ya viwanda, viwanda 377 kwa mwaka mmoja, kwenye mwaka ambao una siku 365 ni wastani wa kiwanda kimoja kwa siku kwa mwaka mzima. Hiyo ndo kasi kubwa ya uwekezaji ambayo inajitokeza nchini kwetu. Kwa katika mwenendo huu wa takwimu wa miradi 842 kufikia sasa mwaka 2024 tu, Mungu akitujalia itakapofika tarehe 31 Disemba ndio utakaokuwa mwaka unaoongoza kwa wingi wa uwekezaji Tanzania tangu tulipoanza kukusanya takwimu mwaka 1991. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefungua nchi, amefungua fursa kwa Watanzania. Watanzania wameitikia wito wake, wanawekeza kwenye viwanda, wanawekeza kwenye sekta ya uchukuzi, kwenye majengo ya kibiashara, kwenye kilimo, kwenye utalii pamoja na sekta nyinginezo kwa wingi, kuleta ajira nchini pamoja na kukuza mzunguko wa biashara na mzunguko wa uchumi ambao tunauona hivi leo. Kwa katika hili tungependa sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Si jambo la siri, ni jambo la wazi kwamba sekta ya uwekezaji imekuwa ikifanya vizuri na ikiendelea kuvutia na kuwa suluhisho la ndoto za Watanzania, ikiwemo swala la ajira, swala la kuongeza mapato serikalini kwa kupitia kodi, lakini pia kuleta teknolojia mpya, kupunguza uagizwaji wa bidhaa kutoka nje ambazo tunaweza tukazizalisha ndani, lakini pia kuzalisha bidhaa ambazo tunaweza tukazipeleka nchi za jirani. Ndugu Mavere Tukai, tumetembelea kiwanda cha Medical Daulia, kiwanda cha kwanza kabisa kinachozalisha bomba za sindano nchini Tanzania kwa ajili ya sekta ya vifaa tiba. Na hiki ni kiwanda cha kwanza kabisa kuweza kuzalisha bidhaa hizi katika historia ya Tanzania. Katika miaka 63 ya uhuru wake, kiwanda hiki kimeanza kujengwa mwaka 2022 na kimeanza uzalishaji wake mwezi Februari mwaka 2024 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niseme kuanzia mwezi Januari 2021 mpaka mwezi Novemba 2024 TIC imesajili miradi 1887 ikiwa ni ongezeko la asilimia 78 ukilinganisha na miaka mitatu na kidogo kabla ya hapo, kipindi cha 2017 mpaka 2020, na inakadiriwa dola za Kimarekani bilioni 21.8 zimewekezwa, ongezeko la asilimia 165 ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita kutoka dola bilioni 8.2, na miradi hii inatarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 435,000, ongezeko la asilimia 219.9 ukilinganisha na ajira 136,232 kati ya mwaka 2017 na 2020. Ni wazi, ni dhahiri kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kiuchumi anafanya vizuri, na ongezeko hili ndilo linalotuletea heshima kubwa ambayo Tanzania tunayo ndani pamoja na nje ya nchi. Na kitakwimu, Mheshimiwa Rais amekuza uwekezaji kwa mwaka kutoka dola bilioni 3.7 mwaka 2021 mpaka dola bilioni 7.7 ndani ya mwaka mmoja katika mwaka huu. Kwa hiyo tunampongeza sana sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunawapongeza sana Watanzania ambao wamekuwa wepesi kuchukua fursa ambazo zimewekwa na Mheshimiwa Rais kupitia sheria ya uwekezaji ili kujipatia riziki, kutoa ajira, kuzalisha mali, lakini pia kuleta maendeleo makubwa ambayo tunayaona katika uchumi wetu. Kwa hiyo ninaomba nitoe wito kwa Watanzania kuendelea kutumia fursa ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita kupitia kituo cha uwekezaji, kuchangamkia fursa hizi, kuendelea kufanya uwekezaji popote nchini, wakijua kwamba sheria ya uwekezaji ipo kwa ajili ya kuwasaidia, ipo kwa ajili ya kuwalinda, na serikali imeweka msaada kupitia kituo cha uwekezaji kuweza kuwavutia, kuwawezesha na kuwasaidia kufanya uwekezaji wao pamoja na kufanikiwa. Mwaka wa 2024 utakuwa mwaka wa kihistoria katika Tanzania, kuwa mwaka bora kabisa katika uwekezaji katika historia ya nchi yetu, na haya ni mafanikio makubwa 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 sana ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, rais shupavu, rais mwerevu na rais mwenye kupendwa na kuheshimiwa, ambaye anafanya wawekezaji kote ndani na nje ya nchi Waje kufanya biashara na kuwekeza Tanzania kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na kama kituo cha uwekezaji tunapoelekea mwisho wa mwaka, tuwatakie Watanzania kuendelea kufanya biashara na kufanya uwekezaji kwa uhuru, wakijua kwamba serikali ipo kwa ajili yao na ikipenda kuwaona kabisa Watanzania ndio wanaoongoza na kuendelea kuongoza katika uwekezaji. Na hili ni jambo ambalo tutalisema wazi na tutalipigia debe kwamba tunapozungumza sasa kuhusu wawekezaji nchini Tanzania, wengi zaidi ni Watanzania kuliko wageni, na ndicho ambacho serikali ya awamu ya sita inakitaka. Nataka wewe Mtanzania unufaike, ufaidike, usaidike na serikali yako, na ndio haya ambayo tunayaona kwenye takwimu ambazo nimezitoa hapa leo katika mwaka huu wa 2024. Ninawashukuru sana sana.